Umaskini, maradhi, ujinga na mambo mengine kama haya. Tunalia wote hapa. Wapatikane watu walio tayari kuteseka ili kukomesha madhambi haya. Haiwezekani wote, haiwezekani. Lazima wachache wakubali kuteseka kwa ajili ya kukomesha madhambi haya. Lakini kwa hili napenda kwa unyenyekevu wote niweke angalizo. Unyonge wetu, maradhi yetu, umaskini wetu si mtaji wa wasakatonge. Bwana Yesu hakunufaika na mateso yale, hakunufaika chochote. Tulionufaika ni sisi tuliokombolewa. Kwa hiyo wanaojitoa kutetea wanyonge wawe makini kutoutumia unyonge wetu kujinufaisha kiuchumi, kujinufaisha kisiasa, kujinufaisha kiitikadi na hata kiimani. Hata kwenye imani tumevamiwa kwa watu wanaopenda kutumia imani kujinufaisha. Tuwe macho. Unakuta mtu anakazana kutetea wanyonge, lakini ukimwangalia kwa makini unagundua kwamba analo lake. Inakuwa kama anataka tuendelee kuwa wanyonge ili apate kazi ya kufanya. Bwana Yesu alichukia unyonge wetu. Bila hivyo asingekwenda msalabani hata kidogo. Wapatikane watu wakubali kuteseka kupinga upotofu huu. Watukanwe, waitwe majina mabaya, waandikwe magazetini na mitandaoni, watishiwe maisha yao, wazushiwe kila aina ya uongo, lakini waamini kuwa Mungu hawezi kuwaacha kwa sababu hakumwacha mwana wake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha teseka na kufa msalabani kwa ajili yetu. Anatualika sisi sote tuufuate mfano wake. Tusikwepe mateso, bali tuwe tayari kuteseka. Tuepuke kutesa wengine, kwa sababu si njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ndilo neno la Mungu.
Mtazamaji wa TBC1, bado unaendelea kutazama matangazo ya moja kwa moja ya ibada ya Ijumaa Kuu ambayo kitaifa inafanyika hapa katika ushirika wa Kanisa Kuu Lukajange, Dayosisi ya Karagwe. Na kitakachofuata ni matoleo na shukrani, kwaya ya wanawake Kituntu.